Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hamisa Mobetto siyo jina kama HB Has Billion kwa sasa, la hasha, bali ni brand name ambayo ukiitaja sehemu yoyote ile kila mmoja anaweza akalifahamu ya kuwa hili jina ni la mtu mmoja tu pekee Tanzania. Mwanadada na mwanamama, mwanamitindo na moja kati ya mavideo vixen ambao walishawahi kufanya vizuri katika ulimwengu wa sanaa na mziki hapa kwetu Tanzania. Hamisa Mobetto amezidi kuweka wazi wa Tanzania juu ya uhusiano wake na yeye pamoja na Diamond Platnumz kwa kuongea vitu vingi zaidi ambavyo vimeweza kufanya pia watu kuconfirm ya kuwa hawa watu wawili bado wako katika dimbwi la mapenzi mbashara. Na katika uzinduzi wa filamu ya Mama ambayo imeweza kuandaliwa na kuchezwa na Aunty Ezekiel, Hamisa Mobetto ameweza kuulizwa hilo swali pia na majibu yake yalikuwa yanatia shaka kidogo kuhusiana na mahusiano yake kati yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kitu kimoja ambacho naweza kukumbushia ni kwamba katika tuzo za sinema zetu ambazo ziliweza kuandaliwa na Azam TV, Hamisa Mobetto aliulizwa swali katika kadamnasi ya watu walio wengi na kuulizwa, je, ni nani ambaye amekufurahisha wewe katika usiku huu wa leo na ambaye yuko katika hiki chumba? Hamisa Mobetto jibu lilikuwa straight, hakuhitaji kupepesua macho zaidi, akasema ni Diamond Platnumz. Watu wakajua tayari Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wako kwenye mahusiano makubwa, na hii pia iliweza kujitokeza baada ya wao kuweza kupandishwa kwenye stage moja na kuweza kufanya vitu ambavyo walitakiwa kuvifanya at that point. Kama hiyo haitoshi, pia Diamond Platnumz aliweza kulithibitisha hili baada ya yeye na pamoja na Hamisa Mobetto kwa beds kuposti picha ambazo zilikuwa kidogo zimekasirisha BASATA na kusema kuwa zilikuwa nje ya maadili. Lile lilikuwa ni tukio kubwa ambalo liliweza kumake headlines zaidi hapa kwetu Tanzania na kuwafanya Watanzania pia ambao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto na mashabiki wa Diamond Platnumz kuweza kujaji kuwa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wako kwenye mahusiano ya dhati zaidi. Kama hiyo haitoshi, leo ikiwa ni siku ya tatu tu bila Has Billion mpaka nakuja hapa, Hamisa Mobetto ameweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram, pia kupitia kurasa nyingi za Instagram ambazo ziliweza kuposti kile ambacho Wema Sepetu aliamua kukisema hadharani kuhusiana na Hamisa Mobetto. Wema Sepetu aliweza kuiambia Tanzania ya kuwa yeye hana kinyongo pamoja na Hamisa Mobetto, so what she do ni kuhakikisha kuwa anawatakia mahusiano pamoja na ndoa njema zaidi. Hamisa Mobetto pia akawa ameamua kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na pia ikawa kimeandikwa na mitandao mingine ya Instagram ya kuhusu yeye pamoja na Diamond Platnumz. Yeye anamuelewa vizuri sana Wema Sepetu na anaamini ya kuwa Wema Sepetu hawezi akaongea mambo kinafiki. Kwa hiyo kile kitendo cha Wema Sepetu kumwisha Hamisa Mobetto mahusiano mazuri na Diamond Platnumz basi ni jambo la ukweli na la heri zaidi. Hivyo basi Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz watategemea kufunga ndoa ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni kitendawili kwa watu ambao tumekuwa tukifuatilia vitu ambavyo vinajitokeza hapa na pale pia. Lakini nikijaribu kusoma moja kati ya comment ambazo zimeweza kunifikia HB Has Video ni kutoka katika peji za moja kati ya watu ambao nifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, akaona yes, ni vema zaidi anipatie hiki kitu. Namba tu niseme asante sana kwa kuwa moja kati ya watu ambao mmekuwa mkiniinspire kuendelea kutafuta na kuwaletea kitu kila ambacho ninajaribu kukipata ama nimebahatika kukipata kwenye mitandao ya kijamii. Asante, na ngoja nikisome kama kilivyo na kilivyoweza kunifikia. Hamisa Mobetto azungumzia kuhusu ndoa yake pamoja na Diamond Platnumz. Watu wengi wakiyazungumza haya mambo kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Basi jana usiku kwenye uzinduzi wa movie ya Mama iliyoweza kuigizwa na Aunty Ezekiel, mwanamitindo Hamisa kuulizwa juu ya mikakati ya kufunga ndoa pamoja na Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza zaidi ni kuwa aligoma kujibu swali hilo na kusema kuwa siwezi kujibu hilo swali. Watu walivyojaribu kung'ang'ania aendelee kujibu hilo, Hamisa Mobetto alisisitiza pia, siwezi kujibu hilo swali. Kitu kingine ambacho Mobetto aliweza kujitetea kuwa yeye sio single mother.
Ifahamike ya kuwa single mother ni mtu ambaye anaishi yeye pamoja na familia yake bila uwepo wa wazazi ama mza ambaye alitakiwa kuwepo na kuhudumia familia. Hamisa Mobetto aliweza kusema ya kuwa mimi sio single mother, kwani watoto wangu wote wako wanatunzwa. You can't call me you are a single mother. No, kwa sababu ninasaidiwa kulea watoto na baba wa watoto wao wote. So the fact ni kwamba mababa wa watoto wangu wote wananisaidia kulea watoto vizuri tu. Kwa hiyo siwezi nikasema I am a single kwa sababu ninasaidiwa kulea. Bila hasbiri nikaona je, ni time nzuri ya kuuliza swali mwana HB ambayo umekuwa ukiendelea kunifuatilia. Ni
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.